Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu na wasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Ni furaha yangu kubwa tena siku ya leo kuwaletea neno la Mungu. Naamini mahubiri yote ambayo tumekuwa tunatuma kupitia Kreal Online TV yamekuwa yanakufundisha kitu kimoja na kukupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Litukuzwe jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema hii ya kuweza kukufikia wewe kwa njia ya TV. Kama wote tunavyojua, tulitoka katika mchakato wa uchaguzi na tulimshukuru Mungu kwa kutupa viongozi. Lakini tunajua kabisa hakuna kitu kinaweza kufanyika kisipoatamiwa kwa maombi. Maana hata kuku akiatamia vifaranga ndio anakwenda kupata watoto. Kwa hiyo tunapotaka taifa letu liweze kuzalisha kitu kizuri kile tunachotamani kiweko, ni lazima tuingie kwenye mchakato la kujifunza kuliombea taifa letu kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linakwenda kupatikana katika Timotheo wa kwanza sura ile ya pili. Nayo inasema, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya wote wenye mamlaka, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utulivu wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuijua iliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja, Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Biblia inatufundisha kwamba Mungu anataka dua na sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya wote wenye mamlaka, kwa ajili ya wafalme. Kwa hiyo hawa viongozi waliochaguliwa katika nchi yetu, hakuna kitu wanaweza kukifanya kizuri zaidi kama hatutaweza kuwa tunawaweka mbele za Mungu na kuwaombea yale makusudio tunayoyataka yaweze kufanyika katika nchi yetu yaweze kutokea. Sio vizuri sisi kama wana wa Mungu kukaa tunalalamika na maneno madogo madogo. Kile unachokiona mtu mmoja mmoja unatamani katika taifa letu kifanyike na kiweko, jifunze kwenda katika maombi na kuwaombea, kwa sababu hawa ni wanadamu. Ujue unapotamani kitu chema kifanyike kwao au katika nchi yako, shetani naye anatamani kitu kibaya kifanyike. Lakini kitu kibaya hakiwezi kikafanikiwa kama wewe utawaweka hawa watu kwenye maombi na kuwaombea, ili nguvu ya Mungu iwafunike katika ile mamlaka ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu kuiwafanya. Somo lililopita niliwafundisha kwamba viongozi wa nchi ni watumishi wa Mungu kama sisi tulivyo watumishi wa Mungu. Ukisoma Warumi ile sura 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7 pale unakuta inatuambia wale ni watumishi wa Mungu, wameweka ili kumtumikia Mungu katika wazifa alizowaweka kuanzia rais, wabunge, mawaziri na viongozi mbalimbali. Sasa sisi jukumu letu kama Watanzania ni kuwa tunawaombea yale matamanio ambayo tunatamani nchi yetu iweze kuwa nayo, kuwaombea hawa watu wafanye, waweze kufanya. La pili, kuwaombea wanapokuwa katika madaraka waliopewa na Mungu, waweze kutumia ile baraka ambayo Mungu amewapa kujenga ufalme wa Mungu, na sio kwenda kutumia ile mamlaka walizopewa kwenda kujenga ufalme wa giza. Ni jukumu letu kuwaombea. Biblia inasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Na tamanio la Mungu, ukisoma huu mstari wa 3, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 4 unasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kuijua iliyo kweli. Na watu hawawezi kuokoka na kujua iliyo kweli au kufanya yaliyo mema kama sie watu wa Mungu na Watanzania kwa ujumla hatutajifunza kuwasogeza hawa watu mbele za Mungu kwa njia ya kuwaombea kama Biblia inavyotuagiza. Tunapolisoma neno la Mungu na kulifanyia kazi, tutaona matokeo katika nchi yetu. Hata watu wanapokuwa wanalalamikia mabaya, lakini mimi huwa napenda kumshukuru Mungu kwa yale mema tuliyoyaona katika taifa letu.
Na kuzidi kuomba Mungu yazidi kuendelea mema, kwa sababu tunajua nchi inapobarikiwa na ile baraka itakwenda kutufikia sisi Watanzania mmoja mmoja. Lakini ni jukumu letu kama Watanzania kuwaombea viongozi wetu, kuwaombea watu mmoja mmoja, ili wapate kujua ile kweli na kuweza kuokolewa na kumfahamu Yesu Kristo, na katika mamlaka waliopewa kuweza kuyatenda matendo mema ambayo yatampendeza Mungu, na yale matendo mema yataleta sifa nzuri katika taifa letu. Wote tumeona kule Kampala vita vilivyotokea, watu wengine wamekatwa miguu, watu wanakufa kwa ajili ya fujo. Ni neema kubwa tumepewa katika taifa letu. Hata pale tunapoona jambo halijaenda vizuri, hatuingii kwenye vita. Tunamshukuru Mungu kwa viongozi wote ambao wamekuwa wakicontrol taifa letu ili liweze kuishi kwa amani. Sio wao bali ni kanisa linavyozidi kuwaombea, na ni jukumu letu kuendelea kuwaombea ili katika nyadhifa walizowekwa waweze kutenda matendo mema na kuombea uchumi wa taifa letu ukue na kuweza kutufikia sisi watu wa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Funga macho yako nikuombee neno hili ukaweze kulifanyia kazi, liweze kuwa udongo mzuri ndani yako na kuweza kuzaa matunda mema katika taifa letu, kwa wewe kuchukua jukumu kwenda kuiombea nchi na kuwaombea viongozi na kuwatii na kufanya lile jambo jema ambalo wewe unataka lifanywe, hasa katika kulipa kodi na kutenda matendo mema katika nchi yetu. Tuombe kwa jina la Yesu. Baba Mfalme uketie mahali pa juu mbinguni, ninakutukuza Mungu wetu, wewe uliye mwema na mwaminifu. Asante kwa neno hili jema ambalo umelileta leo niweze kulileta kwa watoto wako. Mungu, naomba ukapate kuwabariki na kuwapa neema ya kuzidi kuombea taifa letu na sio kulalamika. Baba, tunawaweka viongozi wetu wote mbele zako, tukizidi kuomba uwabariki na kuwapa afya njema na kuwapa nguvu katika mamlaka uliowapa, waweze kuyatendea haki na kuweza kuliongoza taifa letu vizuri, na uchumi ulioweka mikononi mwao kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu, ili yale maendeleo yaweze kuwafikia Watanzania wote katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kuiombea amani ulioitamka na utulivu na ustahivu uliotamka kwamba unauhitaji katika nchi yetu. Baba, tunataka uonekane katika taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kinyume na hila zote na mipango ya yule adui shetani ikashindwe katika nchi yetu. Tunazidi kufunika nchi yetu ya Tanzania kwa damu yako ya thamani, na damu yako Bwana Yesu inenao mema siku zote ikapate kunena mema katika taifa letu la Tanzania. Ni kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, naomba na kukushukuru. Amen.